Naam, kama ambavyo tunaelewa, huwezi kuizungumza Simba ukaacha kuizungumza Yanga, na huwezi ukaizungumza Yanga ukaacha kuizungumza Simba. Hawa ni watani wa jadi kwa muda mrefu sana. Wakati tukiendelea kuongea na mashabiki wa Yanga hapa katika tawi la Yanga Mkuyuni, kuna shabiki wa Simba akawa anapinga kila hoja, kila atakachokiongea Mnyamwezi. Kijana hapa alikuwa anasema tengua kauli, tengua kauli. Labda pengine kwa nini ulikuwa unamwambia Mnyamwezi atengue kauli?
Kwa jina naitwa Nelson Pantaleo. Napatikana maeneo ya Mkuyuni hapa. Bwana, mimi na jamaa tengue kauli kwa sababu gani? Asitulishe matango poli.
Tango poli lipi hapo alikulisha? Tango poli lipi?
Poli. Subirieni muziki unakuja.
Ndio, tango poli lipi?
Huyu anatulisha matango poli huyu hapa.
Semaje?
Sijui siku na watu mbele si washambuliaji si tunafanya kufanya nini? Asubirieni muziki unakuja. Kuna tu imeenda Uturuki kule, imeenda kuweka kambi Msimbazi hiyo. Peleka timu ka Uturuki kule. Imeenda kuweka Pale panaitwa Ankara pale, wako pale.
Imeenda Uturuki.
Kwa mzee Uthmani pale. Sasa wasubirieni, tunamuomba hivi. Sasa tunasema kwamba Azam chonde tu watu mai wetu. Ngao ya jamii tukutane naye huyu jamaa. Na ndio ambia atengee kauli jamaa.
Kwa hiyo yani wewe unataka Azam
atuachie mai wetu. Tunamhitaji tarehe 10. Ndio tunaweza na Singida. Afu tukishamaliza Singida tunatulia. Huku tumeshamwambia Azam tuachie mai wetu. Sasa finali sasa tukutane na huyu jamaa. Yaani sisi ndio mwana si ndio wenye nchi tupo sisi.
Kwa hiyo wale ni wananchi.
Si ndio wenye nchi.
Wanakusikiliza.
Najua na huyu hapa mwingine, huyu hapa. Huyu hapa
Kwa hiyo kwamba wewe una uhakika kwa kumpasua mwananchi.
Bwana, kwa usajili ulioko pale tutaua mtu.
Ni nani ambaye anakupa kiburi labda cha kuamini kwamba
Unaonana pale mwanangu? Kuna Bareke. Yule ni jini, sio yule ni Bareke yule. Yule ni jini. Yule ni jini mwanangu. Alafu kuna mzee wa tikitaka, sina mfahamu? Sako.
Nani huyo?
Sako. Mzee wa tikitaka yule.
Anaondoka.
Maneno ya wananchi, maneno ya wanayanga tu.
Wewe uamini mpaka uone.
Niamini mpaka nione.
Kwa bado unaamini?
Mpaka nione. Haya, kuna mkandaji, unamfahamu mkandaji?
Nani huyo?
Mkandaji humjui?
Niambie.
Diana ana shida msimu huu.
Sadaka mishale yule.
Anada Alishawahi kukana mwanangu goli la mbali na Kibu Dennis.
Sadaka mishale.
Sasa tunamwambia Rastamani yule.
Rasta.
Sasa hatuna maneno mengi ya kuongea, tukutane Tanga kule. Azam tunakuomba chonde chonde tuachie mai wetu. Tunamhitaji, tuna shida naye yule jamaa.
Labda kinachokupa kiburi ni nini cha kujiamini kiasi?
Sajili wa msimu ni hatari.
Nyota yupi ambaye unahisi ni mwiba kwa Yanga?
Pale kuna Onana. Sawa. Pale kuna Sharon. Sawa. Sharon. Pale kuna Ngoma mwanangu. Pata chimbika. Pata chini. Mimi nilikuwa naomba si hapa ndio tutakuwa tuchukue kombe kwa yani tunachukua msimu unaokuja tunachukua kombe mpaka misimu hii mitano. Yanga atulie kwanza.
Na Yanga naye anasema atachukua back to back.
Back to back. Yanga huyu kazi yake imeisha.
Mpaka vikombe vya chai anasema.
Shughuli imeisha hiyo.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba msimu huu wa 23 24 Simba atachukua msimu mingapi?
Misimu mitano mfululizo kuanzia mwaka msimu 2023 na 24 kuanzia hapa mpaka
Kwa hiyo 23 24, 24 25, 25 26, 26 27.
Yes. Unajua hesabu. Kwa vizuri unajua hesabu.
Ete?
Unajua hesabu.
Yetu macho.
Maana wanaongea sana mara oh Mayele kaondoka. Hawa jamaa hapo walipo bwana. Si nisema wako ICU.
Yanga.
Wanatetemeka wa jamaa.
Yanga.
Wanawaza sana wameza jamaa yule jamaa. Kisa cha kuondoka Mayele. Watu wamepagawa kweli.
Yaani Simba imekuwa hospitali ya majeruhi.
Sasa sisi tunachokiomba, hachokiomba.
Wenyewe madaktari tu.
Ile mechi ya kwanza tu. Tunamuomba tu Azam aje kwa sababu najua Azam akisema sasa amvunjie tu heshima Yanga anapigwa 5. Ila Yanga akienda kwa adabu anaweza akapigwa 2. Yes, tunachokiomba
Wewe unamuombea mafanikio nani?
Mimi namwombea mafanikio Yanga. Yanga mpige Azam tukutane naye sisi. Sisi pale tunapita kwa Singa pale ndio chochote tunapita tu pale. Hatuna wasiwasi. Sisi tunachokiomba tu tukutane na wananchi.
Nani?
Nelson.
Nelson. AKA?
Nelson sina keke yangu nini.
Hauna AKA?
Mimi naitwa Nelson.
Bwana, hayo ni maneno ya Nelson kutoka hapa Mkuyuni akituambia kwamba anamsubiri Yanga kwa hamu kubwa akiwa na imani kabisa kwamba atakwenda kushinda. Hayo ni maneno ya mashabiki na wadau wapenzi wa soka katika kijiwe hiki cha Mkuyuni. Mimi naitwa Comic Cliff. Hiki ni Kijiwe Soka. Nyuma ya kamera ni Mobin Yusuf. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media ili uweze kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Sisi tunasema tumechangamka kila wakati, mpaka wakati mwingine. Chao.